Kutokea hapa mkoani Mbeya, wakazi wa jiji la Mbeya hapa ambapo klabu ya soka Young Africans ipo imeweka kambi kwa ajili ya mechi zake mbili. Jana wametoka sare ya mabao 3-3 dhidi ya Mbeya City na tarehe 9 watakabidhiwa kombe lao baada ya mechi yao dhidi ya Tanzania Prison. Mengi yameibuka ikiwemo sakata la mchezaji wao Faisal Salum Abdallah Fei Toto, na kwa taarifa ambazo zinatolewa na baadhi ya vyombo vya habari ni kwamba sakata lake linaendelea vizuri na muda wowote huenda mwafaka ukafikiwa. Nipo na baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka Young Africans hapa kutokea mkoani Mbeya. Bwana, mambo vipi?
Safi, vipi?
Safi kabisa. Hongera kwanza kwa ubingwa, lakini pia hongera kwa medali za kafu.
Asante, asante.
Bwana, sakata la mchezaji wenu Faisal Salum Abdallah linaendelea na taarifa ni kwamba muda wote kuanzia hivi sasa huenda taarifa rasmi kutoka ikapatikana na mwafaka ukapatikana kati ya Faisal na klabu ya soka Young Africans. Wewe kama shabiki wa klabu ya Yanga, hizi taarifa kwanza zimekufikiaje na umezipokeaje?
Mimi hizi taarifa nimezipokea vizuri kulingana na kwamba sakata la Faisal limekuwa ni changamoto. Mwisho wa siku kuna baadhi ya watu wanatoka mchezoni kwa sababu ya sakata la Faisal. Kama litachukuliwa maamuzi, mimi itakuwa bora zaidi kulingana yani kuliko likaendelea kuumiza vichwa vya watu siku baada ya siku.
Kuna taarifa kwamba anaweza akatangazwa katika moja ya klabu kubwa hapa nchini. Wanasema kwamba Azam FC wanaweza wakamtangaza kama mchezaji wao, na kuna taarifa kwamba waliandika andika kwenye baadhi ya peji zao, Hashim Ibwe aliandika kwamba Tanzania namba 6 anaweza akajiunga nao. Wewe taarifa hizi uliziona kwanza?
Niliziona, kikubwa ni kwamba Faisal ni mchezaji, alafu mchezaji anapotaka kucheza mpira ndo ajira yake. Sawa, kama mpira ni ajira yake na nimeona Azam ndo sehemu sahihi kwake yeye, sawa, kwa sababu mpira yeye ndo maisha yake na mpira huwa una muda wake. Yaani mtu akicheza sana miaka 15, miaka 16, kwa wewe kama mchezaji wewe ndo unatakiwa uangalie hii miaka 15, 16. Wengine hata wanacheza miaka 10. Kuna wachezaji wengine walishawika kama akina Gaudens Mwaikimba, walikuwa ni wachezaji wazuri, lakini kwa bahati mbaya au nzuri hakuweza kucheza kwa muda mrefu. Na endapo unakuwa unatumia muda wako vizuri, kama ameona yeye Azam ni ndio klabu ambayo inaweza ikamlipa vizuri, kwa sababu yeye sakata lake kiujumla yeye anasema maslahi. Kama ameona Azam ndio kuna maslahi zaidi, mwache aende. Kikubwa tu wamalizane ili aondoke kwa amani, kwa sababu kama unavyoona klabu ya Yanga ni klabu kubwa na ni klabu ambayo ikiamua jambo, ukiondoka unavyotaka wewe, chochote kinaweza kukutokea. Unaweza ukashuka kiwango au unaweza ukacheza timu klabu nyingine pasipo mafanikio. Kikubwa ni kwamba yeye atulie, akae vizuri na viongozi wake ili aweze kuondoka vizuri.
Sasa mbio za kiatu cha ufungaji bora jana, Saido Ntibazonkiza pale klabu ya Simba amefunga mabao 5 na kuweza kumkaribia, tunasema kwamba amemsogelea Mayele. Sasa hivi ana mabao 15, Fiston Mayele ana mabao 16. Mbio za kiatu umeona ni kama zimeanza upya hivi eh?
Ni vizuri kwa sababu mchezaji unapokuwa mchezaji lazima upate changamoto. Mayele alishajisahau kwa sababu alifunga goli ambazo tulitegemea hakuna timu, hakuna mchezaji yeyote ambaye anaweza kuzifikia. Tulifikiria mpinzani wake wa karibu atakuwa Moses Phiri ambaye anamuita Jenerali, kwamba atakuwa ni mpinzani wake wa karibu, lakini mwisho wa siku kiwese kikakata. John Bocco alicheza karibia mechi mbili tatu akawa amefunga funga triki kama ngapi hivi, tukajua atakuwa ni mshindani bora, lakini mwisho wa siku bado naye mbio zikakata. Alitoa changamoto nani ambaye ni Jean Baleke. Jean Baleke ambaye naye alikuwa ni mpinzani wake wakiwa TP Eglete Mazembe, lakini mwisho wa siku alikuja mwisho wa msimu, afu vile vile naye akawa ni mtu wa kupanda na kushuka. Bado ikaonekana Mayele ndo ana nafasi kubwa ya kuchukua kiatu. Saido ni mchezaji mzuri, isipokuwa tu Saido ni mchezaji ambaye umri umeenda, anatakiwa apate game time. Sawa, ndio maana unaona Saido akipumzika muda mrefu akiingia ndani ya picha anakuwa ni mchezaji bora. Yaani tu ukimchezesha mechi mbili mechi tatu kwa ndani ya wiki moja, basi ana kiwango chake kina flop kulingana na umri wake, lakini vinginevyo yani akipewa game time ni mchezaji mzuri. Mimi nishai thubutu kusema Yanga tumepoteza mchezaji bora. Saido ni mchezaji bora. Yani kitu ambacho huwezi ukaficha. Mimi nishai sema kwamba katika wachezaji wa Tanzania Saido, yani kwa mimi, yani hata Chama haoni ndani. Yeah, yani tufanye labda uwe umri wa Saido Uwe ndo wa Chama, huwezi ukamfananisha Chama na nani Saido, kwa sababu Saido anakuofa vitu vingi. Saido ni mchezaji ambaye ana spidi, lakini ukija kwa mwenzetu Chama hawezi kucheza mpira wa spidi. Saido ni mchezaji ambaye kwenye set pieces, yani ile mipira ya faulo, ana asilimia hadi 70 ya kufanya vizuri. Kama hata kama sio kufunga ni kufanya vizuri, kwa sababu kufunga ni jambo, kupiga ni jambo moja na kufunga ni jambo lingine. Unaweza ukapiga ile tu kulenga ile nani, unakuwa umethubutu. Ile kuvusha ukuta na ukalenga lango, goalkeeper akacheza, unakuwa umethubutu. Sawa? Kwa sababu hapa Tanzania tuna wachezaji. Faisal ni mchezaji mzuri, lakini uwezo kusema ni mchezaji ambaye anaweza akafunga nani mipira kama hivi. Umeona? Kwa hiyo Saido ni mchezaji mzuri, na kama atapata nafasi ya kuchukua kiatu ni haki yake. Ni haki yake. Na leo hii mimi nakiri ingekuwa Saido labda ndo angekuwa, labda angekuwa Simba ndo angechukua ufungu nani ubingwa. Mimi ninaona Saido ndo mchezaji bora wa ligi ya nani NBC Premier League kwa msimu huu, endapo Simba angechukua ubingwa, kwa sababu kwa kitu kwa akili ya haraka haraka tu mchezaji Saido ameenda Geita Gold, ameondoka na assist kibao.
Kwa msimu huu. Akaja Simba.
Umeona, kaya Simba amekuja na moto ule ule, kwa sababu unaweza kusema Saido alikuwa Yanga, alikuwa anacheza vizuri, alikuwa anabebwa na Yanga, ameenda Geita Gold, ameenda kufanya vizuri.
Kile kile.
Ameenda Simba, ameenda kufanya vizuri.
Kwa ni uwezo wake.
Yaani ni mchezaji ambaye ana uwezo binafsi. Nimekwambia ni mchezaji ambaye anaweza akafunga, anaweza akaassist, anaweza akakaba. Hivyo vitu Chama uwezo kumwambia atakaba, otherwise atacheza halafu tu. Umeona? Haicho mzidi ni utulivu kwenye box. Japo naye Saido ana utulivu kwenye box, ila si kwa 100%. Labda kama ni asilimia 80, Chama na 100%. Kwa Saido ana vitu vingi vya kumzidi Chama. Ila tu alichomzidi labda kwa sababu ya umri umeenda, lakini vinginevyo ni mchezaji bora kabisa.
Saido amehusika katika mabao 27 akifunga mabao 15, lakini pia ametoa assist 12. Na anayemfuatia kwa kuhusika kwenye mabao mengi ni Fiston Mayele ambaye amehusika kwenye mabao 19 akiwa na assist 3 pamoja na mabao 16. Kwa hizi namba na kuelekea mwishoni mwa msimu huu kuna tuzo zile za NBC ambazo zitatolewa kwa wachezaji waliofanya vizuri. Bado hauioni nafasi ya Saido kuchukua ile tuzo ya mchezaji bora wa ligi msimu huu?
Itategemeana. Unajua kuna wakati mwingine hawa viongozi wetu au wachambuzi wetu wanatufirikisha. Leo hii ukisema nitajie kati ya viungo, kwenye viungo watatu wanne, viungo bora kabisa, haijalishi kwenye idara ya ukabaji au ushambuliaji, uwezo ukamwacha Khalid Aucho. Lakini leo hii kwenye kinyang'anyiro hayupo. Kwa hata kama Saido hata kuwepo sitashangaa, ndio soka la Tanzania. Ila kwangu mimi, yani kwangu mimi hata leo hii Saido ni mchezaji ambaye ni wa kiwango cha juu na anastahili kuwepo kwenye hivyo vinyang'anyiro,
Na anastahili kuchukua tuzo pia.
kuchukua tuzo na stahili, kwa sababu mtu anakuonyesha kiwango bora kwenye timu mbili tofauti,
Timu tatu.
timu tatu tofauti. Yani kusema kwa msimu huu timu mbili tofauti anakuonyesha kiwango bora. Kwa sijajua viongozi wetu au wale wachambuzi kwamba wanaangalia vigezo gani. Kwa ndo maana najiuliza, kuna wakati unajiuliza, je, wanachukua waangalia vigezo gani? Kwa acha hili liendelee, lakini mimi kama ulivyoongea, Saido atabaki kuwa mchezaji bora tu, haijalishi anacheza timu pinzani, kuachana mambo ya nje ya uwanja, kwa sababu unaambiwa kitu kilichomtoa Yanga Saido ni mambo ya nje ya uwanja. Umeona, nidhamu mbovu ndio iliyomtoa Yanga, lakini kwenye pitch atabaki kuwa mchezaji bora, na kama mchezaji bora anaangaliwa kwenye pitch, basi mimi nakiri wachezaji ambao wanatakiwa wagombanie uchezaji bora ni Mayele na Saido Ntibazonkiza.
Wawili tu.
Kwa sababu kwa vyovyote, yani kwa vyovyote hata wakiwa 100, mwisho wa siku watabaki watatu wawili. Mimi nimetaja hao watu wawili kwa sababu ukiwatoa hao, Chama anaweza akaingia. Umeona? Chama ni mchezaji bora basi. Kwa naye anaweza akaingia.
Ndio.